Baadhi ya visa ama mkasa alikuwa amemkuta. Kuna mengi ambayo tayari ameshayafanya. Ninachokifanya kuzungumza naye kuhusiana na yale mambo yote ambayo yeye anayafanya kila kukicha, na mambo ya maisha yake, na kama kuna mengine ambayo tulikuwa tuyafahamu tunakwenda kuyafahamu. BUSE BOI, inakuwaje mzee wangu?
Na kama kawa unyama sana.
Mambo yanaenda? Umepoa sana.
Akupoa lazima tupoe, tunajua. Mungu ana bless mchawi pumzi tu, hata kama hatuna pesa, hatuna nini, lakini pumzi ndo kitu cha muhimu sana kwenye haya maisha. Yeah.
Watu wanajiuliza hivi kwa hakuna hivi kwa mwezi unaingiza shilingi ngapi kwa zile content zako ambazo huwa unatengeneza?
Hiyo sasa hiyo no, yani bado sijafikia yani sehemu ya kushare kwamba mimi napata kiasi gani au napata nini, kwa sababu tupo level ya kawaida tu ya hela za kula, ya za kubadilisha mboga hivi na hivi, basi hatujafikia zile level za hela nyingi kusema kwamba tutamiliki majumba, magari nini. Huko bado, lakini Mungu ana bless, tunakoelekea saa hizi tutaenda kufikia hizo level. Ya, ila kwa saizi bado tuko level fulani hivi, yani sio kati sio mwisho.
Mbona kama unaogopa TRA hivi?
Hamna, unajua mimi sio mtu ambaye anaweza nikajiproud niseme eti mimi napiga sana hela. No. Mimi sio mtu wa hivyo bro. Bado sijaanza kupata hela mbona mimi ambayo nasema kweli hapa ni hela naweza nikahitaji kwa watu. Kwa sababu nikihitaji hela naipata mimi naona kama nitakuwa bado nachekesha tu.
Lakini alhamdulillah.
Alhamdulillah Mungu ana bless, hela za kula zinapatikana, hela za kubadilisha badilisha nauli nauli hizi. Fresh tu. Ya hivyo yani.
Mnakuwa ni watu wangapi huwa mnakaa ku create kitu? Maana vile vitu ambavyo huwa unavifanya sidhani kama ni kichwa kimoja kinaweza kikafikiria kwamba twenzetu Sinza kwa wadada ambao huwa wanauza miili yao, ama twenzetu Kariakoo, ama twenzetu Tanganyika Packers. Mnakuwa vichwa vingapi huwa wanafikiria yale mambo?
Yani mimi nachokifanya nadhani waga ni akili yangu tu inavyonituma. Sishauriwagi na mtu, afu mara nyingi waga napendaga nikiamua kufanya kitu nafanya kwa huo huo muda. Kwa mara nyingi mimi waga nikitoka huwa natoka kama naenda kutembea, lakini waga natoka nimekamilika yani. Popote nitakapoenda tukio linaweza likafanyika. Kwa hiyo mimi mara nyingi sipangagi kitu cha kufanya. Huwa nikienda nafanya tu. Yeah, kwa sometimes ni mimi na mimi waga ni kichwa changu tu mimi. Yeah, na mawazo kidogo ya watu wengine hivi na hivi kidogo kidogo sawa, lakini asilimia kubwa mawazo yao ni ushauri kwamba bana tufanye hivi tufanye hivi, lakini kwenye content zangu mimi mawazo ya mtu hamna, ni akili yangu, kichwa changu yani. Yeah, kwa unavyoziona zile content na mimi ndo akili yangu ilivyo hivyo hivyo.
Unavyoziona content?
Na mimi ndo akili yangu iko hivyo hivyo. Kwa akili yangu mimi naamkage nawaza huko tu. Yaani kila nikiamka nawazaga hicho kitu. Sina issue nyingine, nipo town nafanya hivyo tu yani. Kwa lazima nikiamka niwaze nifanye nini leo au nitoke niende sehemu fulani. Mimi mchawi ni kutoka tu kwenda sehemu fulani. Nisema nitoke niende Kariakoo, nikifika Kariakoo nikipaangalia hivi. Sema hapa Kariakoo walivyokaa kaa hapa washamba. Nipige washamba kibao. Umeona? Nikikaa nikiangalia hapa walivyokaa naona hii sehemu. Hapa ngoja nipige hivi. Yaani kwa mimi idea zangu huwa zinakuja nikifika location.
Wakati unafanya ile kuna washamba hapa njoo tuwaibie, unakuwa na backup ya washikaji ambao wapo tayari kukulinda mara baada ya wewe kuvamiwa ama kutaka kupigwa.
No. Waga nipo mwenyewe tu, labda na mtu anayenishoot. Umeona? Alafu pia mimi naaminigi Mungu sana. Yaani mimi naaminigi yani hata kama utakuwa na watu 100 wanakulinda, lakini kama Mungu akulinde aisee unaweza ukaumia tu. Kwa mimi naaminigi Mungu. Kwa mimi yani waga najikutaga nafanya afu naondoka tu vile vile. Kwa mimi namshukuru Mungu akitokea chochote, kwa sababu asilimia kubwa watu wengi waga wanashangaa, kwa sababu unajua mwizi hawezi akasema njoo tuwaibie. Kwa utajua tu huyu mtu anafanya masiara, lakini pia waga nawakumbusha watu wawe makini, kuna kuibiwa. Kwa sababu mimi nikipiga washamba kibao njoo tuwaibie, unaona kabisa mtu anaweza akaweka kama ni pochi, mdada akaweka vizuri, mtu kama ni mfukoni akajiangalia simu yangu ipo. Anasemaga da siku mtu ajisearch akute simu hana, afu anakuona unasema washamba tuwaibie. Noma sana.
Lakini hujawahi kukutana na hicho kisanga?
Sijawahi kutana hicho kisanga, lakini kuna sehemu unaenda sometime unapiga njoo tuwaibie au unashuti, inatokea watu wanakuwa wana mind au utakuwa mwizi kweli. Mfano kama kwa Mamposa kule. Kila nikisema mimi sijui comedian, ni comedian ni nani wa wapi wewe?
Watumishi hawaelewi.
Hawaelewi wewe mwizi. Kuna akina mama ametoka pale mkoani, huyu aende ndani. Nikasema hapa leo.
Alisikika mama mmoja, mimi mwenyewe na mudu huyu.
Mimi mwenyewe namudu mama, nikamwangalia mama, mama unanimudu kweli? Kimoyo moyo hapo. Unajua huwezi ukakaza, unajua kwa mimi ninachokifanya ni sehemu kama ile pale siwezi nikamind. Kwa sababu nikisema ni mind, kuna muda mimi waga na jam kabisa, unakuta nataka ni mkate mtu hata kofi kweli yani, kwa sababu unaona mtu anakukazia hapo ulikuwa kwenye masiala. Huyu mwizi kweli. Sasa na baadaye unashuka unaona hapa mimi nikipanda na wao wamepanda hatutaelewana. Kwa hiyo unakuwa mpole yani. Unajua na yani kwa content ninazozifanya mimi za prank ninazofanya mimi zipo serious sana. Kwa hiyo unakuta mtu, kwa sababu ni zile ni content ambazo ukienda kwa mtu Hujamwambia unamfanyia nini, afu tu unafika from nowhere tu unafanya kitu mbele yake au unamfanyia kitu yeye. Yaani kwa hiyo unakuwa mtu kwanza ile attention yake anaona kama huyu jamaa vipi yani. Kwanza akikuangalia hakujui. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Ila nashukuru Mungu saa hizi imefika sehemu watu wameenda wananifahamu, Buse nani, Buse anafanya nini, umeona? Ya imefika sehemu ambayo unaweza ukaenda sehemu ukafanya kitu kikanuka ukatetewa na watu wale wale. Ah, nyewe Buse ana comedy hamumjui, kwa hiyo unajikuta sasa angetuambia sasa kama tunashoot.
Huyu amumjui huyu.
Alafu mimi waga sipendagi kusema tuna shoot. Mimi natakaga nione watu wanafanya nini tuondoke nao tu.
Kuna moja nilikuonaga dukani. Huwa mimi of course ni mmoja kati ya watu ambao shabiki zako huwa unafuatilia vile ambavyo huwa unavifanya. Ulienda dukani ulimkuta jamaa fulani vimbavu au kidali wenyewe watu wanaita hivyo, anavuta sigara. Alafu sigara yake ukaikata hivi. Sielewi nini kilitokea baadaye, kama mwamba kakubeba hivi alafu anakukimbiza kwenye uchochoro. Nini kilitokea pale?
Ah, yule mwamba alimind, lakini pale mimi nilichokuwa nakifanya, jamaa kwanza unajua kuvuta sigara hadharani ni kosa.
Of course.
Ya ingawa sisi tumefanya kama utani nini, lakini ile kitu nilichokifanya pale mimi naona kama nilikuwa sahihi. Kwa sababu kawashi kanunua sigara afu anawashia pale pale, kuna watu, kuna watoto, kuna wazee, kuna nini, umeona. Kwa hiyo nikaona ile sigara kwanza niikate, afu nikaona nikiikata jamaa si ataelewa tu sigara hairuhusiwi kuvuta. Ah, nimeikata sigara. Jamaa akaniangalia, nikajua akapotezea. Nikamwambia afu nikamwambia wewe mchumba tu mshamba unavuta sigara hadharani. Akaambia unanijua, nikamwambia nitakukata kofi. Nikaona akaondoka. Alivyoondoka akarudi tena akachukua sigara nyingine akaiwasha. Kumbe jamaa lengo lake kwamba achukue sigara nyingine aone kama nitaigusa ili afanye anachotaka kufanya. Kwa alivyoleta nyingine nikamwanga sema huyu jamaa, nikamsoma kwanza nikaikata na ile, alafu ile nikachukua nikapiga kabisa chini nikaikanyaga. Ah, mshikaji akamind akaniambia unanijua sijui nini, nikamwambia wewe ni zinguni fanya chochote. Ah, mshikaji unajua watu wengine sometimes ngumi wanabeba tu. Kwa jamaa kama amenibeba. Kanibeba nikawa napurukuta, nimeruka nimemponyoka. Mshikaji ikafika sehemu nikawa nimemwacha, nikawafuata watu wanisaidie, si unajua. Watu nao wananikimbia, timu kamalizane huko, ah bongo bana. Umeona, kamalizane huko. Kwa baada ya kurudi pale jamaa akanifuata tena, akanibeba nikakimbilia kwenye duka moja hivyo, kuna mama alikuwa anashona shona, umeona. Kwa hiyo nikamwambia nisaidie, wale mama nao akanikataa, lakini ninachomshukuru Mungu ile jamaa nilifanikiwa kumkimbia, hakunifanya chochote.
Lakini pale wakati unaenda kukata ile sigara ulijiandaa na lipi kwamba nitapigwa, nitatakiwa nilipe hii sigara au ulijiandaa na lipi?
Ah, mimi nilikochokuwa nimejiandaa nilipanga nimnunulie sigara nyingine. Lakini jamaa akamind, unajua huwezi ukamnunulia sigara nyingine akakubali. Shamletea dharau, shamwambia nitakukata kofi, afu nikamwambia mchumba tu nifanye chochote yani, wewe kiande kama viande vingine. Kwa hiyo mshikaji akaona udogo ana dharau. Ngoja nimnyooshe. Kwa hiyo mimi alivyonibeba ilifika sehemu niliruka nikakimbia. Kanikimbiza nikawa nimemwacha. Kwa ndo hivyo yani hiyo issue iliisha hivyo.
Lakini kuna tukio ambalo ulishawahi kukutana nalo, ulipigwa ama ulipigika kiasi kwamba ukasikia maumivu?
Ya hiyo ipo, tushapigwaga sana tu yani, tushapigwaga sana, sema ndo kama unajua sisi unaambiwa unapopata changamoto ndo unapata hasira ya kupambana. Ya kwa hiyo yani kupigwa tushapigwa sana, tushakutanaga na kisanga pia Mbezi stendi kule. Kule ndo kilinuka yani, afu nilikuwa na mdogo wangu mmoja hivi. Ah, nalia tu. Nikamwambia tulia, ndio issue zenyewe. Wala nakumbuka wale wagambo walikamata simu. Nikafika pale nikamwambia dogo. Na mimi jamaa alikuwa tulikuwa na shoot kwenye mwendo kasi, ile sehemu hairuhusiwi. Umeona? Nikamwambia sasa dogo akawa amekamatwa. Mimi sikuonekana, yule alionekana yule ameshika anashoot. Wakaambia kwa nini unapiga picha? Kwa mimi nilivyoona ile tukio nikarudi pale nikaanza mimi nikafika nikamnyakua dogo simu. Wewe kwa nini unapiga picha hapa? Na mimi nikavunga afande tena.
Fanya nini afande?
Kwa nini unapiga picha hapa? Sasa wale mafande wananiangalia udogo vipi? Huyu nani? Kwa nini unapiga picha huku nataka niondoke? Nataka niondoke akanidaka vipi? Alafu mwingine huyu kachukua simu huku kamnyang'anya simu huku sijui nini unajua. Ah, wakawa wamenidaka pale, mimi nikaanza kuongea pale. Sasa nikaita kama jeuli jeuli hivi, nikachezea kwanza banzi yani.
Wakati unafanya hayo bado umeendelea kurekodi.
Bado tunaendelea kurekodi. Nikachezea kwanza banzi pa. Ah, nikasema sasa leo hii noma. Nikaita ubishi pale mara mtama chini. Jamaa wakanibeba wakanipeleka hadi kwenye kile kituo. Ni kabla sijafika kwenye kile kituo ni njiani kama walikuwa wanampiga mwizi yani. Pa pa pa, tumefika ndani pale kwenye kile kituo tukakalishwa chini. Bahati nzuri kila anayekuja akituangalia, ah, udogo si udogo fulani, huyu si fulani, huyu si fulani, huyu si fulani. Kwa Mungu akawa amebless ametuachia kwa staili hiyo hapo. Maana wengi tuliwakuta pale ni mashabiki zangu. Yaani tuliwakuta kwenye kile kituo. Kwa tulikaa kama masaa mawili hivi pale. Alafu na msosi wakatununulia. Yaani tulikula mpaka msosi nini. Tukawa wametuachia, ila pia tu ile siku tulipoteza muda.
Kwa sababu kwa muda tuliopoteza tungefanya video hata si chini ya 50. Kwa sababu si video zetu tunajua ni ukishaenda tu kwenye sehemu kama ni Mbezi kama ni wapi unafanya wewe, sio kama ni video za kusema eti tunaandaa ma setup manini a. Kwa sisi tukifika ile kinyooshwa hivi mtu kashapiga video ya pili. Kwa ndio hivyo. Kwa bahati nzuri walituachia, maana walikuwa mashabiki pia wale maafande wa pale. Mungu naye alibless hivyo, lakini wasingekuwa mashabiki wale jamaa sidhani kama tungetoka kirahisi rahisi.
Sawa, ukimwangalia Buseboi wa miaka miwili iliyopita, I mean kwamba 2022, bila shaka 2022 ulikuwa unafanya hizi prank. 2022 na hii 2024 ni tofauti. Ina maana kwamba kama unakuwa na watu wengi ambao huwa wanakufuatilia ama wanakufahamu. Naona kama una muda mfupi mbele kiasi kwamba kwa miaka inayokuja watu kama watakuwa wameshajua kile wanachokifanya. Kila wanapopita watu na washangai. Utaendelea hivi hivi na hizi prank ama kuna kitu kipi ambacho utakuwa unakitengeneza?
Yani kwa saizi hapa mimi nafanya prank lakini pia nafanya hizi series nini. Ya, kwa sema ndo sijaanza kuachia, nategemea mwezi wa 10 hapa series yangu inaanza kutoka. Ya, kwa prank tutafanya lakini zitakuwa ni prank tofauti na hizi. Ya, umeona hata unajua hata kama watakujua sana watu, kuna watu hata kuna prank zingine hata kama watu wanakujua kuna sehemu unaweza ukaenda kufanya umejibadilisha muonekano.
Washamba waishi.
Washamba hawaishi. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha muonekano. Kwa hiyo prank tutafanya, sio kwamba tutafanya prank siku zote. Prank tunafanya. Na nashukuru Mungu saizi watu wanaelewa wanafanya nini, lakini unajua kuna sehemu hata nikienda Kariakoo nakutanaga na watu wengi sana wananijua, lakini waga nafanya na nafanikisha ninachokifanya. Mimi ninachomshukuru Mungu, kuna mtu anaweza akawa anakujua ila akamute. Akuone leo jamaa atafanya nini, nione anavyofanyaga. Kwa hiyo mtu anaweza akamute. Kwa hiyo mimi nachoshukuru Mungu ndio hicho. Lakini sio kila mtu atakayekujua eti unaweza ukawa unafanya kitu akapuuzia, no. Yaani mtu anakusikilizia, ngoja nione leo jamaa atafanya nini. Leo mshikaji amekuja na kitu gani huko, anataka kumfanyia nani? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa sababu huwa nikienda sehemu nakuta mtu, leo namvizia nani? Naona hapa tayari kisha hapa pashaharibika, acha nibadilishe location.
Watu wananijua hapa.
Yani kwa ndo nakuaga hivyo. Kwa changamoto sasa hivi ndio hiyo. Ndio maana hata kazi zimepungua pungua kutoka, sio kama zamani.
Ukiangalia hili soko la prank limekuwa kubwa sana kwa wenzetu Nigeria. Nigeria kuna watu wengi sana ambao wanafanya prank tofauti na Tanzania. Tanzania unahisi kwa nini? Maana ni wachache sana ukikutoa wewe, sidhani kama hivi kuna hivi karibuni kuna wengine ambao wanafanya kama wewe. Unahisi kwa nini watu wengi hawajataka sana kuingia kwenye hii kazi?
Unajua kwa Tanzania bado inaonekana kama ni, unajua ukiangalia watu wengi wasema yule bangi. Yule akili hana, anajizalilisha. Kwa hiyo wabongo wengi ni waoga wa kujizalilisha. Sasa unajua unaposema mtu anajizalilisha, lakini hujui yeye anapata nini kwenye kujizalilisha kwake. Unaambiwa jizalilishe kwa faida, usijizalilishe tu eti hivi. Wao mimi na wao wanaona kama mimi najizalilisha, ila mimi sijizalilishi. Kwa hiyo ndio maana wengi wanashindwa kufanya kwa sababu wanaogopa maneno ya watu mtaani. Unajua prank kwanza, ukitaka kufanya prank lazima usiwe na aibu. Yaani ule mshipa wa aibu wewe inabidi uutoe, umeona? Kwa mtu anapokuwa anaona anasema, jamaa pale mimi siwezi kujizalilisha kama jamaa, labda kwenda sijui sehemu kuvaa sijui nini, Umeona? Kwa Nigeria wanafanya sana prank. Tanzania pia watafanya sana. Mimi sina kwambia ngoja uone, kwa sababu sisi wa Tanzania waga tuna ile tabia mtu akija na kitu labda ambacho ni kipya kwenye nchi yetu, tukishaona amefika level fulani hivi, huwa kuna tokezaga watu wengi sana nyuma wanafanya. Umeona saizi hujaanza kuwaona, lakini mimi naweza nikapata kwa siku DM hata 20 za watu, blaza mimi nafanya prank, mimi nafanya prank, ni support nini, naambia anza kufanya. Anza kufanya watu tukuone, watu wakuone pia. Unaona, usikimbilie kusema tu watu wakusupport wakati hapa hauna kitu ambacho umekifanya watu wakakiona. Unajua support inakuja pale ambapo wewe una nini umekifanya, umeona. Unajua saizi game ilivyo, watu hawaweki mkono sehemu ambapo hamna kitu. Onesha kwanza una nini ndio watu waweke waje wakusupport, umeona. Ya mfano umeona kama mimi saizi anaweza akajitokeza mtu asema, Buse. Buse anapambana, amefanya hivi, amefanya hivi. Ngoja kwanza huyu dogo naona tukimfanyia hivi atafika mbali, au dogo naona tukimfanyia hivi ataleta faida fulani. Kwa hiyo ndio hivyo, watu wanataka faida bro. Watu wakusupport hivi hivi tu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Umezungumzia swala la kujidhalilisha. Kuna ile moja ambayo upo Kariakoo na taulo. Nataka nifahamu kwamba wazo lilikujaje? Ukawaza ama mkawaza leo tuingie Kariakoo. Na kulikuwa ni rahisi kiasi gani, japo kwamba ukitazama ile content ni moja ni ngumu sana. Watu wakitazama wanastuka hivi, bwana anavua taulo mbele za watu. Kwanza ndani kulikuwa kuna nini kwenye ile taulo? Na kwa nini watu wanaostuka vile?
Pale unajua ndani mimi nilikuwa nimevaa fresh tu. Yaani nilikuwa nimevaa fresh na pensi yangu nini, sema unajua saizi hapa tulivyokaa Aje mtu labda anakimbia au yuko speed afu unamwangalia kavaa taulo. Alafu sehemu yenyewe ni Kariakoo ambako sio, yani ukiangalia sio kawaida mtu kuvaa vile alivyovaa. Alafu anafika anataka kufunua hivi ghafla. Alafu so, hasa kwa wamama unakuta wakiangalia vile anajua labda huyu mtu yuko uchi. Kwa hiyo unakuta lazima astuke. Umeona? Kwa hiyo pale attention ambayo mimi nitamfuata nayo mtu ile pap lazima astuke. Umeona? Kwa hiyo ndani mimi nilikuwa nimevaa kipensi changu cha jeans tena kimekaza kabisa, ni kipensi kimekaza. Sema ukimfunulia hivi mtu anastuka, mtu mwingine anarudia hadi kuangalia mara ya pili hivi na ni mdada huyo.
Anamaanisha nini sasa?
Anataka nimeona vizuri au kwa ndio kwa watu wanahisi labda nilikuwa nimeonesha utupu. Sikuonesha bwana, siwezi nikafanya, sijafikia huko. Ya hata kama tunafanya prank lakini hatujafikia huko.
Ulishawahi kupata kesi zile za mtu kurekodiwa pasi na mwenyewe kupenda? Tunafahamu ya kwamba kumrekodi mtu video bila ridhaa yake ni kosa kisheria. Ulishakutana na kesi hizo?
Yani shakutana nazo sana pia, watu mtu mwingine akucheki anambia bana, kwa sababu unaambia mtu tunashoot bana, mimi msiniposti, hatuposti. Mwingine anaanza kaona video tulishaposti akakucheki, huwa tunazishusha tuachagi. Ya, alafu na kufikia mtu ikamfikia video imetrend. Imagine mtu anakuambia ufute video na viewers milioni 2.
Unaweza?
Anakuambia ufute video na viewers milioni. Mimi kuna video nimeshawahi kuweka ni alimind ile video ilikuwa YouTube ilikuwa na 100K laki hiyo.
Laki.
Alafu ina siku 3. Alafu mimi sijui video hivi na hivi nitashtaki sijui nini, nikasema YouTube huku niifute hii 100. Nikasema hii sio kweli kwanza, nikaipiga private.
Kupunguza vuguvugu lile.
Kwa hiyo iko private, imekaa sana private kama mwezi, alafu tukaja tukaiachia. Sasa hizi kimya tu, oh, fresh. Lakini kwa ile video mimi naamini ile video ilikuwa inafikaga milioni views ile, kwa sababu ilikuwa imeanza kukimbia yani. Yeah, kwa sababu imagine yani zile sijui siku mbili sijui ngapi tatu ina laki. Yeah, kweli kwa ni video ambayo ilikuwa yani ni video ambayo tuseme yani nilikuwa naiona mbali. Alafu ilikuwa ni video fulani kali sana, maana ile video mix watu walivunja vitu mle, simu zilivunjwa.